Sakuru Mwita, Nyakorogati, na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina baba oye! Kina mama oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu. Kwanza nimesikia ukiongea hapa maneno mazuri nyumbani kwetu kwenye ardhi takatifu iliyonizaa mimi Agnes Marwa. Mungu akubariki sana. Tarime oye! Silali safi. Mimi niseme tu Mheshimiwa Waziri, sina maneno mengi ya kusema. Mimi ni kushukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Huku kwetu tuna matatizo mengi Mheshimiwa Waziri, tukiongea hatutayamaliza namna ya jua. Mheshimiwa Waziri, kuna tatizo kubwa la watu wa bodaboda wanaonewa sana. Sijui washakwambia bodaboda oye! Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna tatizo kwa sababu hili liko ofisini kwako kabisa. Hili tatizo la wafanyabiashara na watu wa TRA. Wafanyabiashara, Mheshimiwa Rais alisema walio na madeni mengi ya kipindi cha nyuma wasamehewe. Uongo kweli? Lakini sasa mpaka sasa hawajasamehewa na wengine wamefungiwa maduka yao. Mheshimiwa Waziri, hili swala liko ofisini kwako na kuomba sana Mheshimiwa Waziri ishughulikie hili swala. Mimi kama ndugu yako umekuja nyumbani kwetu, naamini pamoja na kuwa wewe ni waziri, ni rafiki yangu sana. Naomba ushughulikie matatizo ya hapa kwetu, pamoja na kuwa kuna mambo mengi, wewe ndio mwenye kikao. Nasema hayo machache na kushukuru sana, mengine nitakufuata ofisini kwako.